Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu, kuna mtu katuma ndoto kasema hivi kwamba nilikaa kwa nyumba fulani nikaanza kuota na hii nyumba ikiwa imemwagwa mbolea, alafu mara naona hiyo nyumba ni mbaya na unfinished, although nilihama hiko. Hii ndoto ina maana gani? Kuota ndoto ya zamani ambayo unaona umeshamwaga mbolea na nyumba ni mbaya, hiyo ni ishara ya kurudi kwenye mawazo ambayo yalishapita, kuishi maisha ambayo ni ya majuto, kuishi maisha ambayo unarudi nyuma baada ya kusonga mbele. Ni kweli ulishahama kwenye hali fulani, kwenye mazingira fulani, lakini bado adui anakupeleka kule kuanza kuishi kwenye yale yale mazingira. Hii inakuwa ni ina maana gani? Ni roho ya kurudi nyuma, roho ya umaskini, roho ya kushuka thamani, lakini roho ya kuishi maisha yasiyofaa, yasiyokamilika. Ina maana nyumba isiyokamilika, hiyo inakuwa ni ishara ya kwamba unafanya kitu lakini haupati matokeo. Unajaribu kupiga hatua, songa mbele, lakini wa kurudi nyuma, unapata disappointment, unapata aibu, unashindwa kupiga hatua na unapata hasara. Ina maana ni ishara ya kushindwa kutimiza yale malengo yako, ni ishara ya kuishi kwenye maisha ya dhambi, ishara ya kuishi kwenye maisha yasiyompendeza Mungu, kwamba Mungu alikuokoa akakufanya kitu kipya, lakini wewe hujatransform kutoka kwenye maisha ya dhambi kuingia kwenye maisha ambayo ni ya utukufu na neema. Hujatoka kuishi kutoka kwenye mawazo yaliyopita, bado yanakutesa. Hujatoka kwenye hali ya umaskini, bado adui amekukalisha kule kule, kwa sababu kwenye ulimwengu wa mwili unaona umeshahama hatua, umepiga hatua, umeacha kitu kisichofaa, lakini kwenye ulimwengu wa roho adui bado amekushikilia. Unachotakiwa ni kujiondoa kwenye ile mipango ya adui ya kuzidi kukuvuta, kukurudisha nyuma, lakini pia kujitahidi kuacha maisha ya dhambi ambayo yanaweza kuzuie usipige hatua, lakini pia kuwa tayari kutamka ushindi na baraka ya Mungu na kukataa kila roho zozote za kuharibu hatima ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Kama ndoto hii iliwahi kukukuta au inayofanana na hii, basi jua Mungu ana ujumbe huo ambao anataka akuokoe, akukomboe na akupe maisha mazuri kuliko haya ambayo unakuwa unapitia kwa sasa. Asante sana, be a shining star. Thank you for watching.